Inalenga zaidi namna ambavyo tunatambua ya kwamba sisi miili yetu ni hekalu la Roho nini Mtakatifu, na katika miili hii tumeambiwa kwamba katika vitu ambavyo tunavifanya tusiliharibu, si ndio? Na katika kutokuliharibu hivyo lifae kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya makazi ya Roho Mtakatifu. Na akiwepo Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, hatuwezi kufanya vitu ambavyo vitalifanya hekalu hili ambalo ni miili yetu kuharibika. Na tutaongoza na kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 12, 13 na 14. Tutasoma tu haya mafungu, baada ya hapo tutamaliza somo letu. Mstari wa 12, Biblia inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akapindua meza za wabadili fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. 14 Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Na ukisoma katika ile sura ya pili ya kitabu cha Yohana mstari wa 12 hadi 22 inaeleza habari hizi kwa uzuri kabisa, namna ambavyo mchakato ulivyokuwa. Na tunakitambua hiki kisa wakati ambao anatoka Kapernaumu anateremkia, ambavyo ilikuwa desturi ya Israeli yote kukusanyika Yerusalemu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wakati wa Pasaka. Kama tunavyojua, wakati huu wa Pasaka walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuabudu pale hekaluni. Na kila ambacho kilikuwa kinafanyika wakati wa Pasaka ilikuwa kwamba mpaka uende na matoleo ndio ukubaliwe kufanya nini? Kufanya ibada. Kama hauna matoleo hauwezi ukafanya ibada. Na hivyo pale nje ya hekalu ulikuwepo uwanja mpana tu, watu walikuwa wanakuja na fedha zao kwa ajili ya kubadilisha pesa ambayo ilikuwa inatumika hekaluni, lakini pia walikuwepo ambao walikuwa wananunua mifugo ya kwenda kutoa nini? Kutoa sadaka. Kuna wale ambao walikuwa wanauza njiwa, kuna wale ambao walikuwa wanabadilisha fedha ili apate za kwenda kununua nini? Ng'ombe hizo kwa ajili ng'ombe, kondoo, njiwa kwa ajili ya kutoa sadaka. Lakini pia kuna wale ambao sasa wenyewe walikuwa hawana chochote, walikuwa wanakosa msaada kwa nyakati fulani. Wakienda kwa makuhani hawawasikilizi, wakienda kwa wakuu wa dini hawasikilizi, wakienda kwa wazee hawasikilizwi kabisa. Na hatimaye biashara ilikuwa haifanyiki nje tu ya nanili, mpaka wakaingia mle ndani kwa ajili ya kufanya hizo biashara. Wakatengeneza hizo meza kwa ajili ya biashara za kubadilisha fedha, wakawa na hivyo vibanda kwa ajili ya njiwa, wakawa na nyumba hizo kwa ajili ya kuhifadhia njiwa wakati wanafanya hizo nanili. Na ilikuwa ni vurugu, sio ibada tena, ilikuwa ni vurugu ya kutisha. Wakati huo sasa Yesu anateremkia, wakati wa Pasaka anateremkia kutoka Kapernaumu akiwa na kikundi cha watu wengi ambao wanaenda kwa ajili ya ibada pale. Wana wa Israeli wote ambao walikuwa wanatoka hizo sehemu wanateremkia, alikuwa pamoja nao, wanatembea pamoja, watu fulani wanazungumza naye. Walikuwa hawajamtambua bado, maana huduma yake ya Injili ilikuwa bado haijakolea. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kumtambua kwamba huyu ndio Yesu. Wanatembea naye, wanatembea naye. Wanafika pale hekaluni, anaona kila ambacho kinaendelea. Anakiona kitu ambacho watu wanakifanya ndani ya hekalu. Na kitu ambacho walikuwa wanakifanya sio cha haki kabisa. Wale ambao walikuwa ni maskini ambao wamekuja kuabudu kabisa kwa roho na kweli, walikuwa hawatendewi kazi. Yesu anakanyaga pale kwenye misingi ya hekalu, anaingia mle ndani, anawatazama wale ambao walikuwa ni viongozi wa dini, anawatazama makuhani, anawatazama wote ambao walikuwa wanafanya kazi katika hekalu la Bwana. Baada ya kuwatazama, bila kujali ni kiongozi gani wa dini, bila kutazama ni kuhani, bila kutazama ni wazee ambao walikuwa wanaongoza mabaraza ya Sanhedrin na wengine, wote waliokuwa wanamtazama, wote wakakaa kimya. Hekalu likatawalwa na ukimya ambao ulikuwa umepotea kwa muda mrefu. Kelele ambazo zilikuwa zinasikika zinakaa kimya tena.
Na kitabu cha Roho ya Unabii kinasema ya kwamba wale viongozi wa dini waliokuwa wanafanya mambo ya kifedhuli mle, wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi ambazo ni za kuonea watu mle ndani kwa ajili ya kuuza, maana walikuwa wameona kama kitu cha kipato. Sasa watu kitabu cha Roho ya Unabii kinasema ya kwamba walikuwa wanawauzia tofauti na ilivyokuwa kawaida ili kujipatia nini? Kipato. Na wakati huu uso wa Yesu umewakazia macho, anawatazama ili hali yani akiwa amewajua mioyo yao wanafanya vitu gani. Hakuna kiongozi yoyote au hakuna mtu yoyote aliyeweza kuondoa uso wake. Nikawa najaribu kufikiria kwamba katika hiyo hali ya kushindwa kutoa macho mbele za Yesu wakati wanamtazama, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Wale ambao tulikataa kusafisha mahekalu yetu, wale ambao tulikaza na nili, kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba wakuu majemedari, wale ambao walisimama kwa ajili ya kulikataa jina la Mungu kwenye maisha, wale ambao walikataa hata kusikia sauti ya Mungu ikisema kwenye maisha yao, watakavyoshindwa kugeuza hata upande wa kulia wa kushoto au nyuma, wakiwa wamemkazia macho Yesu wakati anakuja. Na katika harakati za kumtazama Yesu akazungumza maneno ambayo aliyasema pale, ambayo nimeyasoma ya kwamba nyumba yangu mmeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi, kwamba nyumba ya Bwana mmeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Na akiwa anatoa haya maneno yanawachoma mioyoni mwao, kwa sababu tayari wameshatambua kwamba anajua kila ambacho anakifanya. Baada ya kulitambua hilo, wanaamua jambo moja tu, haijalishi ni mkuu wa dini, haijalishi kuhani, haijalishi kiongozi yoyote, wote wakakimbia kutoka mle hekaluni, wakakimbia kutoka mle hekaluni, kila mmoja anatoka kwa njia yake. Baada ya hapo, baada ya kuyapindua pindua hayo mameza, amemaliza kuyapindua hayo mameza, wakaanza kusogea wale ambao sasa walikuwa wamekosa msaada. Maana wale baada ya kumkazia Yesu macho wakaona kuna tumaini, wakaona kuna uafadhali, kwa sababu waliokuwa wanawaonea tayari wamekimbia. Wakati wanakimbia kutoka nje, nikawa nalitafakari pia, baada ya kumkazia Yesu sana wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, nikawa nayafananisha matukio. Baada ya kumkazia sana Yesu ameshindwa kutoa hata macho wakati anakuja, wataamua kufanya nini? Kukimbia, wakiambia milima tuangukieni, tustirini mbele za uso wa nani? Wa Mungu. Lakini wakati natafakari hivyo, nikatafakari pia wale ambao walikuwa wanawatesa kwa wakati fulani kwa sababu ya Yesu. Wakati huo watainua macho yao juu wakimtazama Yesu wakisema, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja aje atufanye nini? Atuokoe. Lengo langu ni nini kutoa somo hili la leo? Kutakasa mahekalu. Mahekalu yetu yametawaliwa na mambo mengi ambayo kimsingi imekuwa ni changamoto kuyaondoa. Hawa makuhani walikuwa wanaijua kweli kabisa kwamba hii ni nyumba ya sala, lakini hivi vitu vya kuuza, kufanya unyang'anyi, kutesa wale waliokuwa maskini, wale ambao wanakuja hawana msaada, walikuwa wameshindwa kuyaondoa. Sababu ni nini? Walikuwa wamejali mambo yao wenyewe bila kujali ni nyumba ya nini? Ya sala, bila kujali kwamba hii sehemu Mungu anakutana na watu, bila kujali ya kwamba hapa ni sehemu nyeti kwa ajili ya kupeleka watu mahitaji kwa Mungu. Mioyo yetu imejaa vitu vingi ambavyo kimsingi vimefanya hekalu hili lichafuke. Tumejaza mambo yetu, tunatumia vitu ambavyo kimsingi sio vizuri, kama chakula tunachokitumia sio kizuri, maneno ambayo tunayaongea kulisha akili zetu sio mazuri, vitu ambavyo tunavitazama sio vizuri kwa ajili ya akili zetu. Vitu ambavyo tunasikiliza vimeharibu hekalu la Mungu. Vitu ambavyo tunavifanya vimeharibu hekalu la Mungu. Tumevunja maagano ambayo Mungu ametupatia kama amri zake kwa ajili ya kutuongoza ili hekalu letu liwe safi. Hatimaye Mwokozi anakuja, nyakati fulani tunamkimbia.
Tunajua kwamba hata Adamu wakati ule ameziasi sheria za Mungu, badala ya kusimama anakimbia kujificha. Lakini nawaambia mchana wa leo, Yesu anatuasa tusafishe mahekalu. Lakini tutawezaje kusafisha mahekalu? Kwa nguvu zetu hatuwezi, mpaka tumruhusu yeye mwenyewe aingie kwa ajili ya kutufanyia nini? Nikawa nasoma sehemu moja, nasema kwamba mioyo yetu hii au mawazo yetu, hakuna upande mmoja ambao utafanya kukuendesha wewe kama wewe mwenyewe haujaridhia kufanya nini? Kufuata. Shetani hana nguvu ya kukushawishi kama haujakubali mwenyewe kufanya nini? Shetani hana uwezo wa kukusaidia, wa kukusababisha hekalu lako uliharibu. Hapana, hana huo uwezo kama haujamkubalia. Lakini kwa nini tunaharibu mahekalu yetu? Ni pale ambapo tumeruhusu sisi wenyewe kumpokea shetani na kuendesha maisha yetu, hatimaye mahekalu yetu yamechafuka na tunamuona Yesu, tunaona dhambi zetu zinawekwa wazi. Baada ya kumtazama Yesu tunaamua kukimbia. Lakini nasikitika, baada ya kukimbia hawa watu wameenda mbali kidogo na hekalu, wanaona na jinsi ambavyo Yesu amewajua nani zao, wanaenda kule wanashauriana wamfanye nini? Wamhukumu Yesu. Baada ya kushauriana wakarudi tena. Baada ya kurudi hekaluni, mawazoni mwao sio kubadilishwa mioyo yao, badala yake wanapanga njama ya kumshtaki Yesu na kufanya nini? Kumhukumu. Kwa nini tufike kote huko? Tukimkubali Yesu leo atatusafisha na kututakasa, kama ambavyo hawa watu hakuna aliyesimama hata mmoja kumpinga Yesu. Nashangaa, yani hakuna hata mmoja aliyesimama kupingana na Yesu wakati wa kulisafisha nini? Wakati wa kulisafisha hekalu. Baada ya hekalu kusafika, vipofu walianza kupata kuona, viwete walitembea, viziwi walisikia, watu wenye mahitaji yao mbalimbali walipata kuponywa. Kwa nini leo usimruhusu Yesu asafishe hekalu lako upate kupona kwa mambo yako? Na kupendekezea huyu Yesu ambaye siku ya leo atakusafisha na kulitakasa hekalu. Maana kwa nguvu zako hauwezi. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 anasema kwamba au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, mala au yani wala sio mali yenu wenyewe. Sasa kama sio mali yako wewe mwenyewe, hekalu lile halikuwa mali ya nani, ya wale watu, ilikuwa ni mali ya nani? Ya Mungu. Ndio maana akasema kwamba nyumba yangu mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ina maana halikuwa la kwao, licha ya kwamba walifanya nini? Walilijenga wao wenyewe. Ina maana hata sisi miili yetu sio yetu, ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Ni hekalu la nani? La Mungu. Tutafanyaje sasa ili tuweze kulisafisha? Nina pendekezo moja. Mtu hawezi kulisafisha hekalu. Yaani wewe kama wewe hauna nguvu za kulisafisha hekalu. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 138, ibara ile ya tatu anasema kwamba mtu hawezi kuondoa uovu uliomo moyoni mwake yeye. Kristo pekee anaweza kutakasa nini? Hekalu. Bila Kristo hatuwezi kulitakasa nini? Hekalu. Tumruhusu leo Yesu alitakasa hekalu. Hapo ndipo tutakuwa na uwezo wa kusimama na hayo mengine ambayo baada ya hekalu kutakaswa yanafanyika. Kama ni magonjwa utaponywa, kama ni upofu wa kutokulijua neno la Mungu utafumbuliwa macho. Kama ni masikio ya kusikia vitu ambavyo vinastahili masikio yatazibuliwa. Kama ni maisha yote kwa ujumla yataenda vizuri, na hatimaye siku moja Mwokozi atakuja, atatupeleka katika makao ya milele. Kwa hiyo nawapendekezea siku ya leo kwamba pale ambapo tutaamua kumkabidhi Yesu maisha yetu, ndipo ambapo atatubadilisha mioyo yetu, na baada ya kutubadilisha mioyo yetu matokeo yataonekana kwa nje, na Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu, atatuongoza katika kumjua Mungu kweli Kweli, maana yeye anajua hata mambo ambayo ni ya nini, ya asili. Ulikuwa ulielewi neno la Mungu kwa sababu hekalu lako halijatakaswa. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako baada ya hekalu kutakaswa na Yesu, utaweza kuyaelewa maandiko. Kama maombi yako yalikuwa una mashaka, unaomba kwa wasiwasi, unaomba kwa nanili, hekalu likitakasika, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, hatimaye atakuondolea hofu na mashaka na wasiwasi. Utakuwa unaomba na unaamini ya kwamba nimejibiwa, hatimaye utaishi kwa furaha na amani. Ndio maana wimbo ule wa namba 137 naupenda sana kuimba. Tusimame tukiwa tunamalizia ibada yetu ya maombi siku ya leo na huo wimbo tutaimba ubeti wa kwanza. Baada ya ubeti wa kwanza tutaimba na ubeti wa mwisho. Baada ya hapo tutaenda kuomba. Ila tambua ya kwamba wakati unaomba, muombe Yesu atawale maisha yako. Alafu hekalu hili ambalo sio mali yetu wenyewe, Bwana alitakase. Baada ya kulitakasa, atakaa ndani yake, hatimaye changamoto hizo zingine zote atatuondolea. Saa heri ya sala tunapojidhili, kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata